Tumeona watu wanacheza wanapambana, tumeona timu inatembea, timu inafanya kazi kubwa sana uwanjani, press za maana. Kwa kweli kwangu mimi ilikuwa sababu nzuri, na umeona sababu alioifanya imeleta goli.
Mmeanza vizuri nyumbani, lakini kuna mechi ambazo zitafuata huko mikoani. Mmejipangaje kukabiliana nayo ukizingatia kwamba kuna baadhi ya timu ambazo viwanja vyao vimefungiwa mpaka sasa na wanatumia viwanja vya mikoa mingine kama vya nyumbani? Mmejipangaje kwa hili?
Mechi ijayo sisi tunacheza na Kagera Sugar, tuko nao hapa, na mechi nyingine inafuata pia tutakupa kwa Mkapa. Nafikiri mechi za kutoka nje itakuwa za Mbeya, tuna mechi mbili Mbeya. Na Mbeya kwa kweli kwetu sisi huwa wanatusumbua. Tulicheza na Prison msimu ulioisha game za mwishoni hapa alitufunga pale Mbeya, lakini na tunakutana Mbeya, itakuwapo wao na Mbeya City.
Na tarehe 14 tena mnakutana Mbeya kule.
Katika msimu uliopita ni timu ambazo zilitufunga. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba hatutaki kurudia makosa. Ndio maana hata msimu uliopita tulianza kwa kudraw kule Musoma, lakini leo tumeanza na ushindi, tena ushindi mnono kabisa wa magoli, na tumekaa kileleni. Msimu uliopita hatukuwahi kujaribu kukaa kileleni. Leo tumekaa pale juu na hatushuki. Na sisi kwa kweli kila anayekuja mbele yetu kwenye ligi tutapambana naye. Sisi tunataka ushindi, tunataka turudishe ukubwa wa Simba, tunataka tuwe bora kama ilivyo ubora wetu Afrika, basi tuudhihirishe na hapa Tanzania kuwa sisi ni bora zaidi yao.
Jumamosi na Kagera Sugar, Kagera Sugar ambao wamewadhalilisha mara kadhaa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini pia nyumbani kwao mkaenda kufungwa katika msimu uliopita mechi ya raundi ya mwisho ya pili yani. Vipi, mnajipangaje kwenye mechi ya kesho kutwa? Mtawafunga kweli?
Na nasikia kule Chamazi saizi nasikia wanaongoza, sio kama wamesharudisha Azam. Ni timu nzuri na wanatusumbua ya, nasikia moja moja huko. Ni timu nzuri na huwa wanatusumbua kwa Mkapa. Si tunajua kwamba ni timu ya namna gani, na nafikiri sisi sasa hivi hata mechi iliyopita ya msimu ulioisha tumecheza nao hapa tukaweza kuwafunga nafikiri goli 2. Na kwa mechi hii jamani, anayekuja kwetu sisi hatoki. Sasa hivi hatutaki mchezo kabisa. Machungu tumeyaonja, tunayajua machungu, tunajua kupoteza ubingwa kukoje. Kwa hiyo sisi akija tunaenda naye, na ni mwendo wa tatu kwenda mbele, tatu kwenda mbele, hatutaki hata kushuka chini. Na sasa hivi tunataka ni mambo ya clean sheet tu, hatutaki mambo ya nini wala nini. Kwa kweli wajipange, na Kagera Sugar tunamwahidi kwamba hatutaki kupoteza, tutapata ushindi kwenye mechi inayokuja.
Fresh inakuwaje mzee?
Kama mzee za siku.
Da, safi sana.
Mkakosa ligi bana, mkapotea mazima.
Hamna, tulikosa ligi lakini mbona tulikuwepo mpaka ligi inavyoisha. Na tumeanza leo, leo ndo mechi ya kwanza ya ligi na umetukuta. Tumepoteza kwenye mchezo wetu ya Ngao ya Jamii dhidi ya Mtani, lakini kwamba hatujafa moyo, tumeona ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mashindano, kwa hiyo tumepoteza, lakini leo ndo maana tumefika kuisupport timu yetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza ligi kwa kishindo, kwa ushindi wa goli 3 ambao hujatokea tangu ligi ianze katika msimu huu. Tumekaa kileleni, ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ulivyotazama kikosi cha Simba na ulivyotazama kikosi cha Geita, kipi kimewaangusha Geita? Ni ubora wa Simba au ni wao wenyewe hawakuwa bora?
Napenda nizungumzie ubora wa klabu yangu na kikosi bora kilichoanza na sababu zote za mwalimu leo zimefanya vizuri kulinganisha na mchezo uliopita, kwamba kuna sehemu katika mchezo uliopita mwalimu pengine alikosea kwenye uanzishaji wa kikosi na kwenye sababu alizofanya zilitugharimu, lakini nashukuru leo kwamba kikosi kimeanza bora na sababu zilizofanywa ni bora pia, tumepata ushindi ambao ushindi mnono. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nampa kongole benchi, nawapa kongole benchi zima la ufundi, na napenda kuwapa hamasa wana Simba wenzangu tujitokeze kwenye gemu yetu ya Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar, tuje na mimi nitapata ushindi mnono zaidi ya ushindi tuliopata leo.
Game ya Ngao ya Jamii alidaka Kakolanya Beno ambaye ililaumiwa sana kwamba pengine magoli mengi yaliyofungwa yale mawili yalisababishwa na uzembe wake namna alivyojiposition, lakini leo karejea Manula kwenye lango. Hii unaizungumziaje ubora wa Manula na Kakolanya kwa namna ambavyo kwamba yeye ndiye alihusika kwenye kupoteza mechi ya Ngao ya Jamii?
Wote ni magolikipa wazuri na ndio maana wako Simba, kwamba kama juzi itokea tumefungwa, mimi nadhani lawama haiwezi kwenda kwa Beno. Lawama itoka mbali sana kwamba tumepoteza mchezo kwa ujumla. Siwezi kumpa lawama Beno, siwezi kumpa lawama, lakini napenda kusema kwamba tulipoteza mchezo uliopita, makosa aliyofanya tukapoteza. Mwalimu karekebisha kwenye mchezo wa leo dhidi ya Geita. Tumepata ushindi mzuri. Mimi napenda kumpa pongezi mwalimu, kama kuna sehemu alikosea katika mchezo uliopita nadhani hatojirudia tena, na naamini kwenye gemu inayofuata dhidi ya Kagera Jumamosi tutapata ushindi mnono zaidi ya ushindi ambao tumeupata leo.
Mzungu anaimbwa sana mitandaoni, lakini anaimbwa sana na mashabiki sehemu mbalimbali, kona mbalimbali. Wewe unamzungumziaje?
Ni mashabiki wa Yanga ambao wanamuimba kwa kumkejeli kwamba wao wanaamini kwamba labda sisi mzungu tuliokuwa naye sio mzungu mzuri, lakini niwaambie kwamba profile ya mzungu wetu hakuna mchezaji wote anayecheza ligi ya NBC ambaye anaweza kuifikia. Ni mchezaji mzuri, ametoka Ulaya na amefanya makubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini ni swala la muda ambalo ndani ya Simba akipewa time atafanya makubwa. Nadhani kila mmoja ataona aibu kwa mabaya ambayo amemzungumzia Dejan wetu.
Viungo wa Simba unatazamaje kwa msimu huu?
Safu mzima ya viungo ya Simba imefanyiwa marekebisho, imeboreshwa, ilipo bora sana. Kuanzia safu ya viungo, safu ya ushambuliaji, hata safu ya ulinzi. Tupo bora kila idara. Ndio maana nikasema sehemu ndogo inapotokea mistake, mwalimu anapofeli labda katika kutengeneza kikosi au vipi, inagharimu au sabu inagharimu timu kufanya vibaya, lakini naamini kwamba na kikosi kizuri ambacho kinakwenda kuchukua kombe la NBC. Kwamba mimi nazungumzia complete, Simba yetu iko bora complete, kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC, hakuna wa kutuzuia.
Bwana, shukrani sana Big.
Nashukuru sana.
Tukutane Jumamosi.
Inshallah.
Hii jezi nyeupe nimeishaivaa saizi, inatakiwa iende dry cleaner, kesho irudi ivaliwe tena siku ya mechi. Wanashinda wanafua jezi usiku mchana, jezi haziishi mwilini. Sisi tunamwambia hatuna shida nao. Tumeanza ligi sasa hivi, tutamhudumia mgonjwa kutokana na maradhi yake. Ukija na malaria utapigwa 3, ukija na kifafa tutakupiga 6. Hii ndio Simba. Kule nyuma hakuna ukuta wa Benini, watu wanasema ukuta wa Benini. Ule sio ukuta wa Benini, ule ukuta wa Kafu.
Kwa kweli ligi ndio mwanzo tumeanza leo. Mbona bwana, na Geita timu sio mbaya, timu nzuri, na tumepata ushindi wa goli 3-0. Umeona, ndio maendeleo mazuri manake. Siwezi kuzungumza kusema kwamba matokeo yatakuwa vipi namna gani namna gani. Ligi ndio mwanzo imeanza na kila timu safari ni nzuri. Sasa ndio mwanzo tunaanza ligi. Umeona, matumaini yetu kwamba sisi safari kama tulivyosema tuchukue ubingwa, tuchukue FA na tuweze kuchukua nini wenye Mapinduzi. Ngao tumeikosa juzi kama mmeviona, mwana mtani katufunga bao 2 na mimi nimeridhika kufungwa kwa zile goli 2, nimeridhika. Napongeza Yanga vile vile, nampongeza Mayele kwa kunifunga vile vile
Kwa namna ambavyo umesema ushindani ni mkubwa kwenye ligi kuu, hayo yote ambayo umeyazungumzia mnaweza mkayafikia?
sana. Nasema ushindani ni wa safarini utakuwa mkubwa sana. Kuna Singida nao na timu nzuri, kuna Azam nao timu nzuri, Yanga timu nzuri, na sisi Simba wenyewe tuna hii Geita na timu nyingine ndogo ndogo zote nzuri.
Mzee Mchachu, kuna watu wanasema kama usajili wa Dejan Djordjevic mzungu kama utawachelewesha, anajua boli, lakini kama kwa spidi ya Simba anavyotaka atachelewesha hivi, unasemaje?
Yule mzungu kwa kweli yeye asikimbie kama unataka mipira ya Ulaya na mipira yetu ya Afrika tofauti. Umeona, yeye akae tu asimame aletwe mipira, tutamwona, tutamwangalia, anaweza kuwa baadaye akachenje kama mzuri.
Ila kwa sasa hivi bado.
Kwa sasa hivi bado kwanza. Kwa hizi mechi niliyomwona mimi 1-2 na ya leo bado.
Magoli matatu leo yanafanya mnaongoza ligi. Niambie faraja kiasi gani kuanza msimu mechi ya kwanza na kuongoza ligi?
Nasema ligi ndio mwanzo tumeanza. Na ligi safari timu zote nzuri. Kwa maana bwana, huwezi kusema na mechi zinakuwa ni 20. Kwa maana mechi 20 kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kaumia, wachezaji wakapewa red card. Huwezi kusema sasa hivi mimi nitakuwa bingwa. Tena inakuwa make tena hadi sabuni wasio.
Nikushukuru Mzee Mchachu.
Asante sana.